Hauna mudi kabisa kukaa na mimi hapa ndani, kwa hiyo nikusindikize tu uendage. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo ikabidi tuelekee airport tena, akanisaidia kukata nani pale, ikabidi nipande ndege nianze kurudi huko.
Sawa. Hapo kabla hujapanda ndege, je, hujatueleza suala la nauli kupanda ndege pale uliipata wapi? Ulipewa na mchungaji au ni huyo kijana au mazingira ya nauli ilikuwaje?
Nauli kwa sababu nilikuwa nimemuomba rafiki yangu Vanessa, kwa hiyo simu nikawa nabadilisha badilisha namna ya kumtafuta, na baada ya hapo nilikuwa namuelekeza Vanessa asifanyeje, asimwambie mchungaji kwamba mimi nahitaji kuondoka. Nimwambia kwamba nikifika huku nitamwambia kwamba kimenitokea nini kule, lakini sikutaka kumwambia nikiwa kule, kwa sababu nilijua kwamba nikimwambia nikiwa kule itakuwa inaleta shida. Nilimwambia tu kwamba nikifika huko nitakwambia rafiki yangu, ila nisaidie nauli niweze kurudi. Baada ya hapo mimi ndo nikafanya mchakato, yule kaka kanisindikiza mpaka kwenye ndege, ndo nikapanda, nikanyenyuka, nikaanza kurudi huko
Nairobi hiyo.
Yeah. Baada ya hapo bado moyo ukawa haujatulia. Watu wengi wakawa wanajiuliza huyu mtu ni wa aina gani? Mbona toka ameenda kufanyiwa matibabu tunamuona yuko tofauti. Kiukweli kwa mazingira niliyoyaona kule, ni mtu ambaye nilikuwa yani mpaka saizi sipendi kuchangamana na mtu, na napenda kukaa tu nitulie sehemu moja. Kuna vitu ambavyo navifikiria kuvifanya, lakini sio hapa. Na pia sipendi yani kwenye makundi mengi, kwa sababu kuchangamana nako naona kama akili yangu haipendezwi na hivyo vitu. Napenda tu kutulia sehemu ambayo yenye upepo, labda niende sehemu yani ambayo yani haina makelele mengi hivyo. Na toka nimerudi sijataka kabisa kukutana na rafiki yangu, kwa sababu najua nikikutana naye lazima ataniuliza kule kilinipata nini. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wanajiuliza vitu vingi, na mama naye alijaribu kunidodosa, lakini sikutaka kumwambia. Nilimwambia tu kwamba mimi nilimkumbuka, nilihitaji kumuona yeye. Sijamwambia mambo mengi kama nilivyoongea hapa, na hajui chochote kuhusu kule.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaishangaza jamii hapa uliopo, ni kwamba watu wanadai kwamba wewe umechanganyikiwa au umelogwa, lakini mtazamaji wetu angependa utuweke wazi kuhusiana na hilo. Je, baada ya kuona vile vitu katika kile chumba cha pasta, ni yeye alikuloga mpaka ukajikuta huko huku msituni au ni wewe mwenyewe na akili zako timamu? Ni nini ambacho kinaendelea? Ni nini hasa kisa kikubwa mpaka kikakufanya ukaja huku umekuwa mtu wa kujitenga, unakaa peke yako msitu mkubwa kama huu, pori kubwa kama hili, afu ni mtoto wa kike? Je, kuna nini hasa kinachokufikirisha ndani ya nafsi yako?
Kuja kukaa huku ni yale maneno ambayo alinitishia mchungaji, kwa sababu nafikiria vitu vingi. Mimi nimekulia mazingira ya shida sana, na kunikuta ule ugonjwa bado nikawa nina mazingira magumu, bado nimefika kule nimepata matibabu, najua nitakuwa na maisha yangu hivyo. Kilicho ni cost tu kufungua kile chumba alafu na kuniambia yale maneno kwamba kitakachonikuta mbeleni nisijutie. Sasa najiuliza, mimi hapa duniani sina haki au ni nini? Na naona kwamba hata nikikaa na ndugu, marafiki, majirani, jamii karibu yao, Naona hawanifariji, na kwa sababu mi nikifikiria hawanifariji kutokana na nini, hawaelewi kilichonikuta huko. Sasa mi naona bora tu kukaa hapa na nikatulia, naona kama nafuu ya moyo inatulia, nafsi yani inatulia. Sasa sielewi mpaka sasa nifanye nini niondokane na hicho kitu ambacho ameniambia mchungaji kwamba kinaweza kikanikuta, na sielewi kitanikuta kitu gani mpaka sasa. Ndio hicho.
Labda hapo kwa nini usimweleze labda mama au ndugu, marafiki? Nafahamu kwamba una marafiki, utakuwa una ndugu zako katika kijiji hiki. Kwa nini hujalifikiria hilo kuwaeleza kuhusiana, wajue ukweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya nafsi yako au tuseme ndani ya moyo wako?
Yaani toka kimenikuta kile kitu, yaani mpaka yaani hata ndugu zangu naogopa kuwasogelea karibu, kwa sababu naona kama shida ninazozipitia mimi nazidi tu kuwarudisha nyuma, yaani kwa sababu nimepitia mambo mengi sana mpaka sasa sielewi hata, yani unaweza ukakuta nimepona, najua hapa nikawashukuru ndugu zangu kwa kile walichonifanyia nikiwa naumwa, lakini nakutana na majanga mengine, yaani sielewi nifanye nini mpaka sasa, kwa sababu hata nikiwashirikisha watasema wewe mtu ni wa aina gani? Kila siku wewe tu, kila kitu wewe, una shida gani? Ndio maana nimeamua nije nikae tu huku nitulie, labda Mungu atanisaidia, atanipa upeo mpya au hicho kitu kitapita pembeni. Yaani sielewi nifanye nini mpaka sasa.
Sawa. Je, na vipi tukirudi nyuma kidogo, huyo rafiki yako huyo ambaye umetueleza alikupa nauli akakusaidia mpaka ukarudi huku, ulishajaribu kumweleza kidogo, au yeye yuko wapi kwa sasa hivi na anapitia katika hali gani? Au kwa nini usimwelezee situation nzima uone jinsi anaweza akakusaidia masuala ya kisaikolojia, au ukakutana na wanasaikolojia, watu special ambao wanahusiana na masuala ya guiding na counseling kidogo, ukafanyiwa tiba kama hiyo ya kisaikolojia?
Sijui, labda kwa sasa labda ninaweza nikamweleza, lakini hapo nilivyokuwa nimefika nilikuwa naogopa kutokana na nini, anaweza akamtafuta mchungaji na akamwelekeza kitu ambacho nimekipitia mimi kule, na inaweza ikawa shida nyingine tena, aidha kwa familia yangu au kwa ye mwenyewe.
Sawa, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Mpendwa mtazamaji, ni kuombe kabla hatujaendelea mbele kuhusiana na kisa hiki sehemu ya pili, chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Ni kuombe utabonyeza hayo, kisha utatani on notification au alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe visa na matukio yote yatakayokujia kupitia chaneli hii hapa pendwa. Na kupenda na nikutakia wakati mwema hadi sehemu ya pili. Kwaheri.